Kumiminika kwa wingi. Tumeuliza ni nini ambacho hukupa hakikisho la usafi wa mikono yako kabla ya kula. 72% mnasema ni maji, 13% kufikia sasa mnasema ni hand sanitizer. Inaitwa nini kwa Kiswahili? Wengine mnasema ni wet wipes, 3%, na 12% mnasema ni hot towel. Unajua hivi vitu ndivyo vya kizungu hivi ambavyo tunapatiwa kule mahotelini. Ndiposa hatujataka kukoroga sana na kizungu mingi, sio? So tuangalie tu ni nini ambacho hukupa hakikisho la usafi wa mikono yako kabla ya kula. Endelea kututumia kauli zako, nitakuwa nikizisoma muda usiokuwa mrefu, lakini kwanza kabisa tusikie kutoka kwa wageni wetu. Tuko naye Ibrahim Basweti ambaye ni afisa wa afya ya umma katika Wizara ya Afya. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Na tuko naye Abdi Hassan ambaye ni mtaalamu wa maji na usafi wa mazingira katika shirika la UNICEF. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Nyinyi kwanza hutumia nini? Ama kwa sababu nyinyi ni maafisa wa afya mtatuambia maji. Nyinyi hutumia nini wakati wa kusafisha mikono?
Mara kwa mara tunatumia maji kwa mfereji, ile ambayo maji ya kutiririka, na pia sabuni.
Naam. Naam. Naam.
Sabuni ya muhimu.
Mm.
Tunajua hii kawaida wa Kenya tuna ile hali ya kunawa.
Mm.
Tunajua kunawa, lakini hatujui kunawa wakati uliofaa.
Mm. Naam, na utakuwa ukituonyesha, nyote wawili mtakuwa mkituonyesha ni njia ipi mwafaka ya kusafisha mikono.
Sawa sawa.
Hiyo tutakuja baadaye, lakini mwanzo tutaongea juu ya umuhimu wa hii siku ya kunawa mkono.
Naam. Na ni hapo sasa nilitaka kuuliza hilo swali.
Yes.
Siku hii ina umuhimu gani? Kwa sababu kawaida kila mtu anaosha mkono nyumbani. Mbona tuwe na siku kama hii?
Siku kama hii inatupatia fursa ya kusherekea na kutetea umuhimu ya kunawa mkono kwa kutumia sabuni na maji ya kutiririka vile Basweti alisema.
Mm. Mm.
So tukiwa na siku ya kuadhimisha hiyo kiwango inatuletea kuchocheo, as a catalyst, kuchocheo katika kitaifa, kimataifa na vijijini pia.
Mm. Mm. Mm.
Watu watakuwa na jukumu zaidi ya kunawa mkono.
Mm.
So hiyo hatua ya kunawa mkono itaenda one level higher, ndio muhimu zaidi.
Mm.
Na vile alikuwa anasema watu wengi wanaosha mkono, wanaosha mkono la maji, lakini hawatumii sabuni na hawatumii maji ambayo inatiririka.
Mm.
So tunataka maji safi ambayo zinatiririka, inaweza toa hizo viini pamoja na sabuni.
Mm.
Na utafiti ambayo umefanywa inatulenga upande wa ukitumia sabuni then ni njia ya ufanisi, njia rahisi ya kuzuia mgonjwa, hasa katika mgonjwa ya kuambukiza.
Ni magonjwa yale ya kuambukiza. Na tukija kwako Ibrahim, kwa sababu tunaangalia sehemu nyingi za nchi hazina maji.
Yeah.
Je, watu kama hao, siku kama hii ambapo mnahamasisha umma kuhusu umuhimu wa kutumia maji, maji yanayotiririka katika kusafisha mikono, inakuwaje katika sehemu kama hizo? Kuna hatua zozote ambazo zimepigwa kuhakikisha kwamba maji yanawafikia ili waweze kuyatumia kwa urahisi?
Asante Subeda. Kwanza kabisa ningependa kuanzia pale ulipouliza lile swali, kuuliza ni umuhimu gani siku hii.
Mm. Mm.
Jambo la kwanza ni kuhamasisha umma globally kwamba hii siku ni ya muhimu, watu wajue namna ya kunawa mikono, kutumia maji, na tena sio maji tu, maji ambayo inayotiririka.
Mm. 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 Mm.
Na zaidi ya hapo tunajua kwamba njia moja ya kuweza kutumia kuzuia magonjwa ni kunawa mikono, sababu tunaosha viini vyote vile ambavyo vinavyoleta magonjwa.
Mm. Mm.
Na pande ya pili ni kwamba katika maeneo yote katika nchi ya Kenya unaweza kukosa maji, lakini uweze kukosa maji ya kupika na maji ya kutumia katika kunawa. Kwa hivyo hii jambo hili ni vema liweze kuangaziwa kwa upana na urefu, ili kwanza tuanzie nyumbani kule
Mm.
kwa nyumba, ndio iweze kusambaa, iweze kwenda kwa mashule na iweze kusambaa kwenda kwa community, kwa watu wote, umma kwa ujumla.
Mm. Mm.
Na hivi waweze kujua kwamba kati ya viini, waweze kujua uhusiano uliopo kati ya viini na magonjwa.
Mm.
Na wasiponawa mikono vizuri, haswa Wakati watu wanapoenda msalani, watu wanapo badilisha, kama mama wamebadilisha nguo, watoto wale wachanga, na pia wakati ambapo hawajapika, zile nyakati ambazo tunaweza kusema critical times, ni vema watu waweze kunawa mkono hivi kwamba hata wale ambao mahali ambao maji ni kidogo, at least wanakuwa na maji ya kuweza kutumia kule nyumbani.
Na kama shirika la UNICEF mmeridhika na idadi ya vyoo ambavyo vinapatikana nchini? Unaona kuna hatua ambazo zimepigwa katika kuhakikisha kwamba kila boma liko na choo, kila shule iko na choo ili kuzuia magonjwa kama haya. Na pia upande wa maji, unadhani kuna maji ya kutosha?
Shirika la UNICEF tunashirikiana na serikali, idara ya afya na ya maji, ili kuongoza katika, unajua tuko na ile roadmap inaitwa nini ya kuhakikisha kila nyumba ako na choo, na hiyo idara walisema by 2020 tutakuwa na hiyo idadi, lakini bado ni mbali sana, hatujafika hiyo kiwango. Kwa sasa nafikiri ni kaunti tatu tu ambayo imefika hiyo kiwango ya kila nyumba iwe na ako na choo ama anatumia na yule mwingine jirani lake.
Hizo ni kaunti gani hizo tatu?
Hizo kaunti mwanzo ilikuwa Busia, na tena mwaka huu tulikuwa na Siaya, na sasa wakati wa kuadhimisha siku ya kunawa mkono tulipata Kitui. So sasa tuko na hiyo kaunti tatu
Ambazo ziko na choo katika kila boma.
ziko za choo kila boma, lakini hiyo tunasema sasa ni choo bora, ni choo bora tu choo, lakini bado hawajafikia ile choo tunasema improved. Kwa sababu hiyo inatakana pengine concrete floor, so ni hiyo ni itachukua muda, lakini sasa at least wako na choo, na hiyo choo iko nidhamu tulisema households wanatakana wahimize ili wanasahihishwa wamefika hiyo kiwango ya usafi. Ya kwanza lazima hiyo shimo ya choo wanafunika ile inzi isichike kwa kinyezi, na pia lazima wawe na vifaa ya kusafisha kunawa mkono kila wakati, ambayo iko na maji na iko na sabuni. So wakati tunaangalia hizo kaunti tatu zimehimiza hizo taratibu na wamekuwa certified.
Naam.
Lakini tuko bado mbali kufika hiyo kiwango ya counties 44 yote. Na so tunafanya tunashirikiana na serikali ili at least kwa hii mwaka mbili 2019 2020 tufike hiyo kiwango.
Naam, na upande wa maji mmeridhika na hatua ambazo zimepigwa katika kuhakikisha kwamba kila boma au kila shule kuna maji ya kutosha na maji safi?
Kulingana ile data tuko naye katika naitwa nini JMP. JMP ni Joint Monitoring Program wa UNICEF na WHO na serikalini. Waliona Kenya ni 71%, asilimia 71 ndio wako na maji kwa nyumbani, aidha kwa katika boma ama kwa dakika 30 wanaweza pata hiyo maji na shota maji. So kulingana na usafi, at least maji ni bora, maji ni bora, lakini bado haitoshi.
Naam.
Lakini ile shida zaidi tuko nayo kwa maji ni sustainability. Sustainability ni tunajenga maji kama kisima ama pipeline, na baada ya mwaka 3 hivi hiyo maji inaharibika tena. So shirika ya UNICEF tunashirikiana na Wizara ya Maji ili tuwe na usimamizi mzuri wa maji, so that sustainability improves.
Naam. Naona pia ulikuwa unataka kuchangia, uchangie kabla hatujaenda mapumzikoni. Tunaposema kwamba watu lazima wasafishe mikono, wahakikishe kwamba wamenawa mikono baada ya kutumia choo au kabla ya kupika, kabla ya kula. Unaona Wakenya tunazingatia mambo kama haya au tunachukulia ni kitu cha kawaida? Sasa unatuambiaje tusafishe mikono? Si tunajua.
Asante.
Tunachukulia kwa umuhimu, na unadhani tumepiga hatua katika kuzuia yale magonjwa ambayo yanaambukizwa?
Na asante Subeda. Sababu kubwa ambayo ya mwaka huu tulikuwa na ile slogan ama ile kipengele ambayo inaosema ya kwamba clean hands a recipe for health. Yaani ukiwa na mikono safi unakuwa na afya bora.
Bora.
Hivi ni kumaanisha kwamba bado hatujifikia kile kiwango kwa sababu watu wako na tabia tofauti. Na katika aidha katika kula vyakula vile tunavyokula, mahali ambao tunaweka vyakula vyetu, la msingi hapa tungependa kuweza kuzuia magonjwa, hasa ile magonjwa ya kuharisha na ile magonjwa ya mapafu vile tumesema, kwa sababu njia moja ile ya kuweza kupata watoto wasije kuwa na lishe bora ni kwamba wasiponawa mikono vizuri wanapata minyoo ambao inaokula chakula, na sasa ile chakula ambao watoto wangekula ile lishe bora ingefanya watoto wetu waweze kuwa strong, waweze kuwa na afya njema na kukua, waweze kukua kiakili na pia waweze kukua kimwili. Hiyo ndio sababu kubwa ambayo tunasema ni vema unapokuwa unaosha mikono utakuwa na afya iliyo bora.
Kwa hivyo hizi kampeni unaona zimezaa matunda. Tumepiga hatua katika kuzuia haya magonjwa hasa kwa watoto.
Naamini.
Imepiga hatua. Na naona unataka kuchangia, lakini tupumzike kidogo, kisha tukirudi utaweza kuongezea. Na tuko hapa, tuko na maji.